Naam, karibu tena na tena mpenzi mtazamaji wa Jugo Media na kipindi chako kama ilivyo ada ni Kanisa Magazetini, tukiwa na watangazaji wako Dismas Moses nikiwa naye.
Gazetini. Daniel Mwetu ndio langu jina.
Na leo tuko na magazeti yetu kama ilivyo ada, Tumaini Letu pamoja na
Kiongozi niko nalo mkononi hapa kabisa, sijui kwako Tumaini Letu uko leo inasemaje?
kwangu Tumaini Letu. Tukianza moja kwa moja bila kupepesa macho, habari kubwa inasema kanisa jipya la hija laja.
Naam.
Hili ni kanisa linalotengenezwa pale Bunju. Jua wanatengeneza kanisa kwa ajili ya hija sasa. Tusipate tabu ya kuhijihiji. Jua kuhiji ni kujitakatifuza.
Maana mambo matakatifu yanazidi kuongezeka, inakuwa nzuri kabisa.
Utakatifu bwana ni kitu kinachohitajika sana kwa sasa. Na hapa katika habari picha naonyesha paroko wa parokia Maria Bikira Maria Mlima wa Karmeli Bunju, jimbo kuu la Dar es Salaam, Padri Thomas Mtei akitoa ufafanuzi kuhusu ujenzi wa kanisa kubwa la hija kwa askofu mkuu wa jimbo hilo Mhasham Yuda Tadeus Ruwaichi wakati wa ziara yake ya kichungaji iliyokwenda sanjari na harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa hilo.
Ndio. Ndio.
Kushoto mwisho ni mwenyekiti wa halmashauri ya Walei Lucas Mtema Mushi na wengine wana wakandarasi wengine walikuwepo.
Naam. Kwa kumbe ilifanyika chakula cha hisani kule kwa ajili ya kuchangia pia.
Walifanya hafla fupi ya chakula cha hisani ambapo ilikusanywa jumla ya shilingi milioni 85 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya la hija.
Wow, basi inapendeza sana kuweza kuona mambo matakatifu yanazidi kuwa mengi mazuri zaidi.
Naam, naam.
Tukirudi kwangu Kiongozi huku, habari kubwa kabisa ambayo ipo katika gazeti lako la Kiongozi inasema siku ya wagonjwa duniani, viongozi wa dini, kila Mtanzania awe na bima ya afya. Bwana ndugu yangu, una bima ya afya?
Mimi biba nayo
Maana mwenzio nimeumwa hapa tu kidogo kwenda hospitali, yani kupima tu kile nani kisindano kile na kiogopaga kile kidogo kile mnakiita kisindano cha nini kile?
cha malaria kile.
Kile kidogo tu kupima kile kidogo tu. Lakini bei yake sio masihara, eh? Lakini ukiwa na bima za afya, ukiwa na bima ya afya ni rahisi haya mambo kufanyika.
Ni rahisi sana.
Kwa basi katika kuenzi na kukumbuka siku ya wagonjwa duniani, basi viongozi wa dini wameliomba hilo. Lakini ukisoma zaidi wakwambia waitaka serikali kutenga bajeti ya kaya masikini. Kuna kaya ambazo kiukweli hali zao sio nzuri. Na ukurasa wa 4 inasema kwamba viongozi wa dini mbalimbali nchini wameiomba serikali iweke mikakati madhubuti ya upatikanaji wa fedha maalum kwa ajili ya bima ya afya. Pia utaratibu wa kuchangia ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wa kaya ambazo hazina uwezo wa kujigharamia huduma za afya. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kusherehekea hizo sherehe za siku ya wagonjwa duniani, ambazo sherehe hizo kwa kitaifa zilifanyika katika kanisa Katoliki huko parokia ya Konkwa, jimbo Katoliki la Musoma. Musoma huko ndo zilifanyika sherehe hizi kikanisa. Na ndivyo ambavyo viongozi wa dini wanaomba kwamba upatikanaji wa bima za afya basi huo unafikia na zile kaya masikini. Kuna watu hawajiwezi, basi wao
Kuna watu maisha yao kidogo na mushkeli.
kidogo inabidi wao wanasaidiwa na wao kupata hizo bima za afya.
Kuna
Lakini pia ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Kiongozi bado kuna sehemu inasema kwamba ikiwa na picha ya Baba Mtakatifu hapa Papa Francis, ambayo imesema kwamba Papa ataka dunia kusali kwa ajili ya waathirika wa virusi vya corona China. Hii habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Kiongozi, na bado tunaombwa zaidi. Huko China hali ni tete, bado inazidi kuwa ngumu zaidi, na hata tukiangalia kwa taifa letu, niliona juzi kwenye mitandao ya kijamii kuna watu ambao wanaomba, jamani tusaidieni tuweze kurudi huko nchini mwetu. Watanzania wenzetu nao walikuwa wanaonekana wakijaribu kuwaomba serikali wasaidie warudi nchini, lakini yote haya ni Mungu ndiye ambaye anaweza kutusaidia, na hivyo wito wa Baba Mtakatifu anatuomba dunia tusali na tuwaombee kutokana na virusi hivyo vya corona. Hii ni habari kutoka Kiongozi na ndiyo ambayo inatufungia ukurasa huu wa mbele. Tukija ukurasa wa nyuma, habari za michezo kwangu huku leo kidogo, sijui kwako kunasemaje?
Kwangu huku habari nzito kabisa katika upande wa michezo wa gazeti la Tumaini Letu. Habari inasema dili la Msuva kizungumkuti. Dili la Msuva.
Sikia Msuva alienda Benfica tena kizungumkuti kivipi?
Unajua Msuva hakuwa Benfica, ila zilikuwa ni tetesi kwamba Msuva anatarajia kusajiliwa na Benfica.
Okay.
Lakini yeye timu yake anayochezea ni Difaa El Jadida ya Morocco.
Ndio, hiyo nafahamu.
Ndio timu anayochezea.
Muda kidogo alikuwa anachezea hiyo.
Kwa kukawa na tetesi kwamba Msuva huenda akaenda Benfica, kwamba anataka kusaini mikataba nini nini, lakini inaonekana kwamba dili lake hili limekuwa ni kizungumkuti. Bado kumekuwa na vitu ambavyo havijakaa sawa, bado kuna Kuna kona kona nyingi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza tukawa tusitegemee kumuona Msuva akichezea Benfica au Tumaini Letu anatuambiaje hapo?
Sijajua mwendelezo wao, lakini alikuwa anazungumza manager wa Msuva, anasema kuna tatizo lilijitokeza hapo katikati, bado naendelea kulishughulikia. Siku mambo yakiwa sawa nitawaambia tumefikia wapi.
Okay.
Bado wanasema kuna matatizo kidogo, kuna vitu havijakaa sawa, wanajitahidi kuviwekaweka sawa ili mradi kidogo tupate majibu ya kueleweka bwana, kama Msuva anaelekea Benfica ama bado anabaki na timu yake ya Difaa El Jadida ya Morocco.
Basi huku kwenye michezo kiongozi hakuna habari nyingi sana huku, bado wapinzani hawa wa jadi kabisa Simba na Yanga ndio wanaendelea kupigana zaidi huku, wanakwambia kocha Simba Yanga kila mmoja alia kivyake vyake. Huyu analia na safu ya ulinzi, huyu analia na safu ya ushambuliaji. Hao ni Simba na Yanga, na ukifungua ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Kiongozi habari hii inapatikana kwa kina zaidi, lakini ikisema kwamba wakati kocha wa Simba akilia na safu ya ulinzi wa timu yake, huku kocha wa Yanga akilia na safu ya ushambuliaji akisema washambuliaji wangu wangekuwa makini, timu yangu ingekuwa na magoli mengi. Nafika wakati mpaka kocha wa Yanga anasema kwamba anatamani kungekuwa na ile sheria kwamba hata katikati tu ya msimu kuna ile sheria ya kuweza kusajili muda wowote tu. Pengine saizi angefanya usajili makini zaidi, Yanga ingekuwa imara zaidi.
Wakati chap chap sasa.
Basi hayo ndiyo ambayo yapo katika magazeti yetu ya siku ya leo.
Na mimi nikimalizia hapa chini naona kuna habari nzuri kidogo inasema kocha wa Taifa Stars mjanja sana aisee.
Kafanya nini tena?
Unajua huyu kocha wa Taifa Stars bwana, kwa kweli na mimi namuona bwana ni mjanja mjanja. Unajua huyu ni raia wa Burundi, ni mjanja mjanja, hata maneno yake kama Mtanzania Mtanzania hivi mambo yake. Sasa hapa alikuwa anasema kwamba makocha wengi huwa hawajali sana kujikumbusha yale ya nyuma, jambo ambalo binafsi na washawishi wawe wanajenga mazoea ya kufanya hivyo ili kujipatia uhai kila mara. Huyu bwana inasemekana kwamba yeye kila baada ya muda fulani huwa anapitia mafunzo yote aliyoanza nayo ya ukocha, mwanzo kabisa mpaka mwisho. Anakwambia sasa hapa ndipo anapopata mbinu zake. Najua kabla ya kutoka kule Burundi, alipofika hapa alifikia kwenye timu ya Mbao. Yeye alinoa ipasavyo bwana timu ya Mbao mpaka kuingia ligi kuu na kuonyesha vitu vya ajabu bwana. Mbao alisumbua Simba, alisumbua Yanga, Alikuwa ni yeye mpaka akaja akasajiliwa na Azam.
Sumbua sana, sumbua mno.
Azam walimtaka kaenda, lakini hakutumia muda mrefu ndo akaingia katika timu ya Taifa, Taifa Stars.
Ndio.
Kwa sababu alishindwa kutumikia Azam kwa sababu alikuwa na mzigo wa timu mbili. Kwa unafundisha huku unafundisha na huku. Sasa huyu mbinu ya kufunga kwa kutumia hiki na huyu anayo, basi mkikutana
Kutana mnakuwa kama mko sawa hivi.
kawa tatizo kidogo, lakini ni wanasema ni mjanja sana isee.
Basi ndivyo ambavyo tunafunga uchambuzi wetu wa magazeti, na nilikuwa nalo Kiongozi naye mwenzangu akiwa na Tumaini Letu, na kwa pamoja tunawatakia siku njema. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini ndani ya Jugo